Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Tupo katika awamu ya tatu katika makala yetu siku ya leo. Tunahakikisha unasoma kabisa yule bingwa ambaye tulikupatia nafasi umsikilize katika awamu ya pili na ya kwanza. Tumefika hapa sasa, bado anaendelea na shughuli yake kama mkulima, lakini tumefika katika shamba la kabeji. Bingwa, tunaendeleza mazungumzo yetu kutoka kwa kitunguu. Sasa tupo kwa kabeji, spinach, strawberry ama forosadi, sukuma na hoho kule, lakini kuna jambo ambalo limenishtua sana. Maji yako bwana yapo mlimani, ulifanyeje?
Naam. Kuyapeleka kule mlimani ni strategic ili yaweze kupata nguvu ya kuteremka vema, yaweze kupeana enough pressure ya kuserve the drip pipes, ndio yaweze kufikia mimea yote vizuri.
Okay. Good.
Naam.
Nimegundua katika mashamba yako yote teknolojia unaitumia sana kwa maji ya mabomba hasa ni drip.
Naam.
Nieleze kidogo hasa ukiangalia advantages zake.
Advantages za drip line ni minimal water wastage. Ukiangalia katika huu mfumo, mmea unapata maji direct to the root. Lile bomba likiachilia maji hayaendi mahali mmea haipo, bali yanadondoka pale pale, ukilinganisha na mfumo kama wa sprinkler ambao utapiga maji hata mahali mmea haupo. Sasa huu mfumo unatumia maji pale pale ambapo mmea yupo.
Okay.
Naam.
Tuje sasa moja kwa moja katika shamba hili la kabeji.
Naam.
Kando ya kamera ukataja kwamba kuna wakati uliuza shilingi 70 kabeji moja.
Naam.
Ilikuwaje na unafanyaje hadi mboga yako ifike kiwango hiki bingwa?
Sasa hiyo ndio ile tunaita kupa mboga yale mahitaji yake yote, proper feeding program. Kwanza yawe na maji ya kutosha. Pili, uweze kutunza mboga yako vizuri, uweze kuhakikisha kuwa mboga haipatwi na magonjwa wala kusumbuliwa na wadudu. Na tatu, uweze kuhakikisha kuwa umetoa kwekwe katika shamba lako, hivyo mboga haishindani na kwekwe katika kutumia virutubishi.
Okay.
Naam.
Wakati unataja kwekwe ni mara ngapi? Kwa sababu najua ukiangalia sasa hivi hali ambayo umetoka inaonekana uliwahi palilia, lakini kwekwe unapata imerudi.
Wamerudia. Naam. Sasa kama sasa hivi nishapalilia kama mara mbili. Sasa inangojea mara ya tatu na ya mwisho ili iweze kupata ile kupalilia ya mwisho, ndio kabeji iweze kuwa iko tayari kutoka kwenda sokoni. Naam.
Tuzungumzie kabeji sasa, matayarisho yake ndio tufikie hapa, tunaanzaje? Na je, katika utunzaji wako unahitaji nini na nini?
So katika kuanzisha shamba la kabeji au mmea wa kabeji, so tunaanza katika nasari ambapo tunaweka mmea awe katika nasari kwa sababu mbegu yake ni kidogo, na pia katika utunzaji mwema wa katika nasari ndio utapata unafanya utunzaji mwema pale, utapata unaweza kumwagia maji bila shida, utaweza kucontrol magonjwa na kuweza kucontrol wadudu. Baada ya kutoka katika nasari ndio tunaleta katika main bed ama tuna transplant hapa katika hivi vitanda vyetu. Hapa sasa ndio tutakuwa tunapanda katika spacing ya 45 centimeters between the plants and 45 centimeters between the rows. Sasa katika hiyo pia unajaribu kuhakikisha kuwa uko na enough population ya cabbages, ndio wakati utaingia sokoni uko na mimea ya kutosha. Na hapo hapo pia unahakikisha kuwa wakati uko na enough population pia hazipiganii, yani kabeji itatoka pale ikiwa size yake ile nzuri na ikiwa wanunuzi wanasemaga kuwa imejaa ndani kweli.
Okay.
So unapata kwa pale ndani imeshikana na iko na chakula cha kutosha kuserve familia.
Good.
Naam.
Ukiangalia mabomba ya maji utagundua kwamba hapa ni matatu na row ya cabbage ni mbili.
Naam. Ni mbili. Naam.
Nieleze.
Sasa hapa tumetumia mabomba matatu, lakini ile ya katikati naitumia kama ile sasa nasema ni a reservoir. Yaani in case kama kuna bomba moja ambayo shimo yake haifanyi maji, ile bomba ya tatu itaweza kusupply. Na since kabeji pia mizizi yake sio ya pale pale. Moja mizizi ya kabeji haipo hapa hapa tu karibu.
Okay.
Mizizi yake inatambaa inaenda mbali kidogo. Sasa hii ya tatu, wakati mizizi itakuwa imekuwa mikubwa, ile maji ambayo itadondoka pale itafikiwa na ile mizizi ambayo imeenda mbali.
Okay.
Naam, sio kama kitunguu.
Okay. Magonjwa makubwa ambayo yanakukuta hasa kwa cabbage ni gani?
Magonjwa makubwa ambayo yanatusumbua katika kabeji ni early and late blight. Hiyo ni moja hatari sana, na kuna wale wadudu wadogo, kuna wadudu white flies. Hao pia ndio wanatusumbua sana katika kabeji. So usipong'ang'ana na early and late blight na hao wadudu, Unapata kuwa sasa kabeji yako haitakuwa imewekeza vizuri vile inavyotakikana. Naam.
Okay, wakati unataja hilo pia, je, uliangazia soko kabla uanze upanzi na soko lako likoje? Hata ingawa ulinitajia kwamba kuna wakati ulijaliwa soko nene kabisa.
Katika hili eneo tupo ni eneo la ukame. Kwa hivyo mimi soko yangu naangazia sana sana ni wale wakaaji wa hili eneo letu, kwa sababu wao wenyewe huwa wanakuja. Lakini pia tukikuwa driven na market, ile system ya market supply and demand, hiyo pia ndio itakuja kudetermine so nini itakuja kudetermine bei ya huo wakati. Lakini sababu hili eneo ni eneo la ukame na urefu wake kutoka hapa mpaka zile miji kubwa kubwa, unapata kwa sasa sisi tuko na soko tayari ya mimea kama kabeji. Naam.
Mavuno yako yanakaa namna gani ukizingatia hapa ni tofauti sana? Nimewahi kwenda siku moja katika kaunti ya Nyandarua nikamhoji mkulima ambaye anafanya kwa upana sana, ukizingatia mambo ya mulching.
Naam. Aha.
Wewe unafanya namna gani? Kisha baadaye utazungumzia suala la mavuno kiasi kipi?
Sawa sawa. Strawberry ama wacha niseme hili eneo letu ambalo tupo ni eneo la joto, na strawberry wanapenda joto pia sana. Kwa hivyo ikikuja katika kutumia mulch ama nini, hiyo nilikuwa natumia mulch paper mara ya kwanza, na hata hiyo ndio tena nitakuja kurudisha, sababu ile itaweza kucontrol na kuthibitisha yale tunaita kwekwe. Naam, na pia strawberry wakati ambapo watakuwa wanaanza kuweka matunda yasiweze kulalia mchanga direct, ili yasiende kushikwa na ile tunaita fruit rot pale chini. So hapo pia tukiendelea utapata kuwa kuna vitu kadhaa ambavyo strawberry pia inaitisha. Pia inataka mbolea, inataka madawa na inataka maji kwa wingi, ndio iweze kujikimu katika hiyo hali yake ya ukuaji.
Okay.
Lakini since ni mmea ambao unatumika, lile tunda lake ni tunda ambalo liko juicy, yani succulent. Tena usijaribu kutumia madawa mengi, sababu yataingia ndani kwa lile tunda. Wakati utalikula utasikia hiyo taste ama harufu ya dawa bado ikiwa kule ndani.
Okay.
Kwa hivyo ni kukuwa very cautious na madawa ya kutumia. Sana sana tunatumia hii, sana sana tunatumia ile kitu tunaita organic farming.
Yes.
So ni kutujaribu kutumia neem hii mwarobaini, unakoroga unatengeneza vizuri ya kujaribu kufukuzia wadudu.
Okay.
Naam.
Wakati pia unataja kuhusiana na mbolea, umetaja mbolea mboji kwako ama ile manua, unatoa wapi kwa kufanikisha hilo?
Sasa kwa kufanikisha kutunza mimea yangu sana sana na ile kama hii sasa ya huku kwa boma, mimi natumia mbolea ya kuku, sababu niko na kuku kwa wingi sana, ni kuisanya pamoja alafu naifanyia fermentation ama treatment ili iweze kupoteza makali ya nitrogen ndio niweze kuitumia. Yeah, mimi pia ni mfugaji wa kuku. Nina kuku hapa kama 480 ambao wananipea mayai kama 300, 250 hadi 300 kwa siku, na pia ile kinyesi yao naitumia katika kurutubisha shamba langu na kujaribu kukuza ile mimea. Mayai ambayo ninasanya pia ninayapeleka katika hizi soko zetu za hapa nje, ambapo unapata kuwa naweza kuzungushia maduka ili waweze kuuzia wale wenyeji waliopo hapa karibu, na hata wenyeji wa karibu pia wanakuja kuyatumia haya haya mayai kwa katika mboga zao za kinyumbani.
So yai moja shilingi ngapi?
Yai moja wakinunua hapa nyumbani shilingi 15, wakinunua kule madukani shilingi 20.
Tusonge, naona wewe umefuata ratiba, kuna sukuma sasa, kisha kuna nyanya na hoho.
Naam.
Nifunze kuhusiana na namna wewe unahakikisha sukuma yako imenawiri sana ndugu.
Asante sana. Sasa katika kuhakikisha kuwa tuko na mpangilio na uendeleshaji, ni ile kukuwa na kuhakikisha kwa kitu hakipati shida wala magonjwa. Sasa kuna wakati utapata hatutumii madawa, lakini tuna introduce vitu tofauti hapo katikati vya kuhakikisha kuwa ule mmea hautapatwa na stress wala hautapatwa na magonjwa. Sasa kama hiyo sekta ya sukuma, sana sana sio sekta ya kutumia madawa, sababu ni sukuma ambayo wewe mwenyewe kama mkulima unataka kuitumia. Kwa hivyo hautataka kitu ambacho wewe unatumia upelekee mtu, na ni kitu ambacho baada ya siku 7, 4 unafaa kuona una rotate kutumia.
Okay.
Sasa pale sana sana huwa tunatumia mkojo wa sungura katika kujaribu kuipa ile nguvu ya kunawiri vizuri. Sasa mkojo huu wa sungura pia unafanya nini? Unafukuza wadudu na unanawirisha mmea mwenyewe. Hasa sana sana hiyo tunatumia katika hiyo kitu kama sukuma, strawberry na spinach, sababu hizo ni zile vitu ambazo zinataka immediate consumption. So tunajaribu kupunguza madawa. Ya, naam.
Tukielekea mwisho, kuna aina tofauti ya sukuma.
Naam.
Nieleze hiyo variety, kisha umetaja mkojo, unatoa wapi mkojo wa sungura?
Naam.
Ukinikamilishia hoho na nyanya.
Sasa katika ile variety ya sukuma, hii ni ile tunaita suckers, ile ya kudungilia chini. Hii ni ile tu ukichukua hiyo kijiti yake ukidungilia chini, tunaitapea tu. Mi naitaga kienyeji, yani sukuma asili. Then hii ya pale juu nayo ni ile sukuma ya kuweka kwa nasari ya mbegu. Naam. Sasa pale
Mkojo kabla uende, mkojo wa ng'ombe, wa sungura.
Mkojo wa sungura. Kuna jirani ambaye yupo na sungura. Sasa yeye pia anamwambia, wewe pia hiyo unanipitishia huku nafanyia kazi nyingine. Naam.
Kwa haraka tu nitajie kuhusiana na nyanya, una kiwango kipi katika shamba lako na ni variety gani?
Sawa sawa, nyanya yenye niko nayo pale inaitwa Big Rock na ni kiwango karibu miti kama 700. Naam. Kisha kule juu niko na pilipili hoho ya hiyo ni ile green pepper California, is it California Wonder? Yeah, I think ni hiyo variety. Nayo pia ni ile tu miti kama 1000 ya kujaribu kuhakikisha kuwa hili eneo halikosi chakula, yani ni for local consumption.
Good.
Asante.
Nimefurahi sana kwa maelezo yako ndugu yangu tangu kule mwanzo hadi mwisho, lakini sasa kabla nikuachilie, kuna sehemu ya Kiswahili.
Naam.
Wanatafuta maneno ya Kiswahili.
Aha.
Cabbage inatupatia carbohydrates.
Naam. Aha.
Sio?
Naam.
Kwa Kiswahili carbohydrates tunahitaji.
Hiyo imenichenga.
Asante sana, nashukuru kabisa.
Asante sana, karibu sana.
Asante kabisa kwako mtazamaji ambaye umetufuatilia, nimefurahi sana. Imekuwa safari ya kufana kabisa tangu tulipoasisi makala yetu. Nimemuuliza swali kuhusiana na carbohydrates kwa lugha ya Kiswahili tunaita wanga ama carbohydrate kwa wale ambao wanatohoa. Na kamilisha kipindi hiki nikikushukuru kabisa tangu tulipoasisi kutoka kule Zindua hadi sasa tunafika Ukokoni. Raha ikoje kwamba umesoma kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye na kuenzi kama mwanafunzi wetu. Na kamilisha kipindi hiki kwa raha nyingi nikisema salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold.